Na mtazamaji bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vina trend huko mtandaoni ni habari kumuhusu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Niffer. Huyu bwana ni mfanyabiashara maarufu sana huko mtandaoni, na this time around bwana, tunakumbuka kwamba aliingia katika changamoto za hapa na pale. Kama unavyofahamu kwamba bidada huyu bwana alikuwa na kesi ambayo ilikuwa inamkabili, kesi ya uhaini ambayo ilikuwa inaunguruma mahakamani.
Wanna see the world.
Lakini kwa huruma ya Mheshimiwa Rais bwana ni kwamba aliamua kuwafutia mashtaka. Yani alisema kwamba hawa wengine ambao walikuwa wanafuata mkumbo waweze kusamehewa, na hicho ndicho kilichotokea, na kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana huko mtandaoni, na watu wengi sana wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ambayo ameyafanya. Ni jambo la heri sana amelifanya. Umeona bwana. Sasa hivi hapa Niffer bwana ni kwamba ametoka, yuko nje kiuraiani, na jambo ambalo limekuja kumake headline ni kwamba bidada Niffer bwana amekuwa akiposti almost daily, amekuwa ana heka heka nyingi sana huko mitandaoni, jambo ambalo watu wengi wameona kama vile sio jambo zuri au la busara kwa upande wake, kwani ametoka matatizoni. Ni heri sana kama vile angetuliza kidogo kichwa, angetulia kwanza and then baada ya hapo ndipo arudi tena mitandaoni. Lakini ni kwamba right away, mara tu baada ya Niffer kutoka gerezani bwana, akaanza kuposti mtandaoni mfululizo.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Kwa hiyo bwana, kutokana na tabia hiyo ya kuposti mfululizo mara tu baada ya kutoka gerezani, ni kwamba watu mbalimbali wakawa wanamsihi Niffer kwamba angetulia kwanza kabla ya kurudi mtandaoni kwa kasi kiasi hicho, kwani kidogo haijakaa kibusara kwa namna moja au nyingine. Na kuna wadau hapa bwana wamekuja mpaka wakarekodi video akiwa anazungumzia swala hilo kwamba Niffer bwana angekaa kimya kidogo, kwamba sasa hivi sasa hata kumtetea inakuwa ni ngumu.
Niffer. Jamani, hakuna kitu kigumu kama kumtetea Niffer. Niffer, hata wiki bado, ndugu yangu, dada yangu, tunakupenda. Emdili na biashara zako kwanza, kipenzi chetu. Fanya biashara zako, tangaza biashara zako, tumia nguvu zako, heka heka zako zote weka kwenye biashara zako. Acha kufunza watu, acha kuwa balozi, sio yani, achana na hizo mada kwanza, ziweke pembeni kwanza, achana nazo. Yani acha kabisa Niffer. Niffer, unatutesa sisi tunaokupenda, unajua tunaokutetea, tunaokupenda, unatutesa Niffer jamani. Hata kuoga bado hujaoga, unataka ubalozi. Ubalozi wa nini tena jamani?
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one in love.
Lakini sio hivyo tu, kuna posti nyingine hapa ambayo hapa bwana kuna bidada naye pia alikuja kuandika kwamba Niffer amekuwa akiposti vitu tofauti tofauti, na wadau bwana amekuja, kuna bidada hapa amekuja amemwandikia Niffer kwamba Niffer dada wa Tanzania, tulikupambania tukapiga kelele kukutetea, tafadhali usitu distract, usisahau tulichokipigania. Umeona, ameandika hivyo. Sasa Niffer akaja akajibu hiyo comment akiwa ameandika kwamba hebu mniache,
I wanna feel the love.
kwamba nimewaambia nini? I'm simply living my life. Mlitaka yani ni support kitu nisiendelee na maisha yangu au nini yani? Ni wa distract na nini yani? Nimewaambia ni kwamba nimewaambia kipi yani? He, nimepitia mengi mno, mniache niishi maisha yangu. I'm simply healing my traumas myself kwa kuendelea na maisha yangu. Stop this thing you are saying, niache kabisa. Naishi maisha yangu bila kelele na mtu, mniache please. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa hapa mwishoni kwamba naishi maisha yangu bila kelele na mtu, mniache please. Niffer amewajibu.
Need to leave in no time.
Juma Lokole ameposti ujumbe huo wa Niffer kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika hapa caption kwamba I love you Niffer, jibu zuri na tamu, pumbavu kabisa, anajifanya ana uchungu, mbona akwenda kukutoa gerezani? Pengine anaandika akiwa yuko Ulaya huko ametulizana.
I do. We are gonna run the night.
Kwa hiyo bwana, mambo ya ujinga ujinga Niffer amesema hataki kabisa. Sasa hivi anataka kuishi maisha yake, mambo ya kuchocheana chocheana yeye hataki, anataka kuishi maisha yake.
Lakini pia vile vile ni kwamba kuhusiana na wale ambao walikuwa wanamsema Niffer kwamba angekaa kimya, maana amekuwa akiposti mfululizo tokea alivyotoka gerezani. Watu wanasema kwamba kama vile angetake step back, ku relax kwanza, kujitafakari upya na kuanza tena upya kwenye mambo ya biashara na mambo ya kurudi mtandaoni. Niffer bwana amekuja kuwajibu na hao pia. Hapa kuna page imekuja imeripoti wakiwa wameandika kwamba
Now we are halfway there, we're
Niffer awajibu wanaomtaka apumzike. Wameandika hivyo kwamba Niffer ameamua kuwajibu wanaotaka apumzike. Alafu hapa chini katika caption wakaandika kwamba Niffer amejibu sauti za watu waliokuwa wanataka apumzike kuepuka kuposti mitandaoni siku chache tu baada ya kutoka gerezani.
feel adventurous, embrace the pain. When
Anasema kwamba bwana akisema amepitia mengi na ana haki ya kuishi maisha yake kwa namna anavyoona inamfaa. Kauli hiyo ya Niffer imekuja baada ya kuibuka kwa maoni mengi sana ya mashabiki wake ambao waliokuwa wanamshauri achukue muda kidogo kujitenga, apumzike kisaikolojia na kimwili kabla ya kurejea tena kikamilifu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hata hivyo ni kwamba Niffer ameweka wazi kuwa kila mtu ana njia yake ya kupona na kuendelea na maisha baada ya changamoto. Hata hivyo pia vile vile muda mfupi baada ya majibu hayo, Niffer amefuta machapisho yake yote mapya aliyoyaweka siku chache tangu alivyoachiwa huru. Kwa sasa ni kwamba kwa sasa ukurasa wake umebakiza posti chache mpya pamoja na machapisho ya zamani aliyokuwa nayo kabla ya changamoto hizo za kisheria zilivyokuwa zikimkabili.
take it up, I wanna feel the
Kwa hiyo Niffer bwana amesema kwamba aachwe aishi maisha yake kwa sasa, lakini hata hivyo ni kama vile amefanyia kazi huo ushauri ambao amepewa, kwani kuna baadhi ya posti ameamua kuzifuta zote na sasa hivi ametulia. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kuna mtu ameandika kwamba mumwache jamani. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyo mtu bwana ana mambo mengi. Kuna mtu anasema kwamba bwana wameanza kuleta dharau sasa. Kuna mtu mwingine anasema bwana si ndio, ndo mudi yake iko hivyo, mumwacheni aji afanye vitu vyake. Kwa sababu bwana tunaomba kiukweli huyu binti aache mapepe.
right ahead, need to leave in no time. Hoping the better.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
When I'm with you,